Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kifo ni njia pekee ya mwanadamu kuweza kukutana na muumba wake. Hivyo ikiwa leo hii ni tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, inaweza nikasema inaweza ikawa ni siku ambayo Babu Tale hataweza kuja kuisahau katika maisha yake kutokana na jambo ambalo limemkumba. Leo hii Babu Tale ameweza kufiwa na mkewe ambaye anafahamika kwa jina la Shami. Hivyo basi Shami alikuwa akiumwa na amekaa ICU kwa muda wa wiki 2 na mpaka pale ambapo mauti imeweza kumkuta. Tunatambua kabisa kwamba Babu Tale ni moja ya mameneja ambao wana manage msanii mkubwa kabisa hapa nchini Tanzania, pia vile vile katika ukanda wa Afrika, Diamond Platnumz. Hivyo basi familia ya Babu Tale imepatwa na msiba huo mkubwa kabisa. Shami ameweza kufariki akiwa ameacha watoto watatu, huku wawili wakiwa watoto wa kiume na mmoja akiwa ni mtoto wa kike. Hivyo basi naweza nikasema tunaweza tukaungana na Babu Tale katika kipindi hiki kigumu ambacho ameweza kuondokewa na mke wake. Hivyo basi kama Watanzania tuendelee kumwombea Babu Tale ili aweze kuwa na hali nzuri katika kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia. Mimi naweza nikasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuzidi kumwombea marehemu ili aweze kupumzika kwa amani.